Mungu akubariki sana mtazamaji wa Star TV kwa kuendelea kutufuatilia kwenye Wasifu wa Injili. Wasifu wa Injili inakuletea mambo mbalimbali yanayohusu watumishi wa Mungu, waimbaji mbalimbali wanaomtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, lakini mitume na manabii. Leo imempendeza Mungu kuwa na mwimbaji ambaye tutajua vitu vingi kumuhusu. Mwimbaji wetu ni GBBY PAUL. Kwa GBBY PAUL bwana, tutajifunza vitu vingi na tutajua vitu vingi ambavyo wengine hawavijui. Mimi na wewe tukae tuendelee kujifunza na kujua mambo mengi sana yanayomhusu mwimbaji wako. Uko na mimi mtangazaji wako Stella Shao hapa, endelea kutufuatilia. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina. Mungu akubariki kwa kazi nzuri mnayoifanya. Yeah.
Amina sana, amina sana. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Wasifu wa Injili.
Asante, na mimi nimekuwa mgeni siku ya leo na mshukuru Mungu kwa kuwa niko hapa.
Okay, tuko hapa kujua mambo mbalimbali yanayohusu huduma. Mtumishi wa Mungu, tumeona unafanya kazi mbalimbali, lakini leo tuna mengi ya kujifunza kutoka kwako. Watazamaji wangu wana vingi vya kujifunza, wanatamani wakusikia. Kwa hiyo kuwa huru, tunatamani kusikia kutoka kwako. Ningependa kujua kazi yako hii ya uimbaji, huduma, ulivyoanza mpaka leo umefika hapa.
Hivi uimbaji ni kazi?
Ya, ni kazi kwa sababu ni kazi ya kumtumikia Mungu. Kazi yoyote, kitu chochote ambacho kinachukua muda, kinachukua nafasi ni muda. Karibu sana, tunatamani kujua huduma yako kwa ujumla.
Okay. Asante. Mimi kwa jina naitwa Gabriel Paul. Nimezaliwa Tanga na ndiko niko somea na vitu vingine. Kuhusiana na huduma, cha kwanza mimi ninamshukuru Mungu kwa kuwa nimekuwa kwenye mazingira ya church boy. Yaani kanisani tunakulia hivyo moja kwa moja, tunafundishwa mafundisho wadogo, tunakuwa vijana, kwaya na kila kitu. Kuhusiana na huduma, issue nzima ya uimbaji sasa. Cha kwanza mimi nilikuwa ninapiga. Mimi ninapiga music kanisani. Tumeanza hivyo, tulikuwa na vijana wengi tulikuwa tunajifunza kupiga music. Wakati nimekuja Dar, maana nilikuwa Tanga kipindi hicho, nakumbuka nilikuwa ni 2012, 2012. Baada ya hapo 2013 nikaenda Singida kimasomo mpaka 2016. Kwa hiyo nilipokuja 2016 Dar es Salaam, mambo mengine mengi yakawa yanaendelea.
Kwa hiyo 2016 ulikuja Dar es Salaam kwa ajili labda ya masomo au kitu kingine tofauti na uimbaji?
Ilikuwa ni masomo. Nimekuja chuo kipindi hicho nilikupo TIA. Kwa mimi nina taaluma ya utawala, yani asante.
Hongera sana.
Mimi ni human resource management.
Okay, hongera sana. Unajua kazi ya Mungu tukiwa na watu ambao pia wanapita kidogo darasani sehemu mbalimbali, hii inampa nguvu hata mtu ambaye anaamini kwamba kama ana kipaji asisome, yani yeye aende tu na kipaji chake, lakini hii inamjenga hata mtazamaji ambaye anaangalia, aidha mwanafunzi au kijana ambaye anakuwa pia kama wewe, kwamba ifike mahali tuwe na waimbaji ambao pia wamesoma na wanamtumikia Mungu. Kwa hiyo kwa hilo nipende kupongeza sana.
Nashukuru, nashukuru.
Safari yako ya huduma kiujumla ya uimbaji ni kwamba iliibukia tu kanisani ama tu nyumbani, labda kuna mtu aligundua hii karama ya uimbaji kama ulivyosema ulianza kwa kupiga vyombo?
Unajua tukiwa kanisani huwa tunajifunza vitu vingi. Neno, maisha na yani shughuli yoyote ambayo inahusiana na ukuaji wa roho yako. Mimi kipindi kile nakumbuka nimeanza kuimba kwenye kwaya. Tulikuwa tunakuwa hivyo kwenye kwaya, tunafundishwa. Kwa hiyo baada ya hapo sasa mimi kuja chuo huku nika stop kidogo. Kwa sababu kipindi kile nilikuwa naimba kwaya. Kwa nilivyokuja chuo nilikuwa na mambo mengi yanayonihusu kusoma masomo. Lakini from there nilikuwa sijaseto kwenye kanisa, siseme sikuwa nimekaa kwenye kanisa kwa sababu kipindi hicho sasa nimekuja huku nilikuwa nimeshajua kupiga. Kwa sasa wakati niko chuo nilikuwa nimelelewa na Kasfeta. Kasfeta alikuwa ni watumishi wa Mungu ambao wapo vyuoni ambao Ni kama kanisa tu.
Na hii sio vyuoni tu, naamini tangia huku kwenye msingi tunakuwa na
Kule nyuma sikuwa nimejiinvolve sana kama nilivyokuwa chuo. Kwa hiyo chuo ilikuwa ni ndo nimejiingiza sasa rasmi. Hiyo nilikuwa tunakuwa hivyo kiroho, tunafanya huduma, tunatoka nje, tunaenda mikoani, tunafanya injili na vitu vingine. Kwa issue ya uimbaji sasa imeanza wakati nipo kanisani. Mimi kanisani nilikuwa ninapiga. Actually mimi ninapiga muziki. Kwa hiyo pale sikuwa nimejiinvolve sana kuimba kama this time. Hata kama sasa hivi najua pale kanisani wapo waimbaji wengi sana. Wako wengi. Kwa nini siimbi? Wakati mwingine wanakuwa wapigaji hakuna. Kwa hiyo inabidi mimi nipige, wengine waimbe. Yeah. Kwa hiyo ni issue kama hiyo.
hii haiwi kama changamoto kidogo kwako, labda kuna wakati unatamani na wewe kuimba alafu unashindwa kukosa nafasi ya kuimba kwa ajili ya kupiga vyombo vya muziki.
Ni changamoto kwa sababu mimi napenda kuimba kuliko hata kupiga. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwangu, yani natamani niwe naimba muda wote. Yeah.
Hiki kipawa unaonaje kama ukimsaidia mwingine ili akusaidie kupiga alafu wewe uimbe, hii imekaaje kidogo?
Sasa hapo inahitaji mtu binafsi awe na moyo wa kufundishika. Kwa sababu mimi nakumbuka kipindi hicho wakati najifunza kupiga, mimi mwenyewe nilikuwa nina moyo, yani nina wiwo, nina mzigo, yani kwamba natamani kujua kitu fulani. Kwa sasa mtu mwingine akitokea kwamba anataka kujua kitu fulani, unamfundisha. Ukimfundisha basi anakava nafasi yako, then wewe unaendelea na shughuli nyingine. Lakini sasa hiyo ina take time. Yaani hiyo ni muda, sio kwamba unamfundisha wiki moja anaanza kupiga. Hapana.
Ya kuimba, ya elimu, lakini changamoto gani ambazo umezipitia katika hii safari yako ya uimbaji mpaka leo uko hapa? Kuna changamoto nyingi za kwako zimekuwaje hapo kwanza?
Okay. Cha kwanza unajua uimbaji ni uwekezaji. Ukiachilia huduma. Ukienda studio kule ile ni ofisi ya mtu. Inahitaji upate hela, ulipe, uingie studio urekodi. Kwa hiyo issue ni financial tu nafikiri. Kwa nafikiri hicho ndo hiyo ndo changamoto kubwa sana ambayo kwa upande wangu mimi nina majukumu mengi sasa hivi. Nimeoa, mke ananisubiri, nataka kula. Hatuli neno la Mungu. Hiyo ni spiritual. Sasa kuna ile ya fresh tunatakiwa tule. Kwa hiyo hizo changamoto hizo ni zipo jamani. Yaani uwepi, yani hizo zipo.
Kwa hiyo hii kwenye swala la uimbaji tunaifanya kama kazi, kwa sababu narudi tena pale kwamba mtumishi wa Mungu anapokuja kutuhudumia labda kwenye swala la uimbaji tuseme hivyo, hatupaswi tu kumwacha hivi hivi, au kama ile tukimwambia Mungu akubariki, ile inakuwa moyo wako kidogo hauko sawa.
Yaani ni changamoto kwa sababu ile Mungu akubariki anabarikiwa kweli, lakini kuna namna anatakiwa watunzwe. Walau yao wanakula vya madhabahuni.
Okay.
Watumishi wa Mungu jamani, mwatunze. Watumishi wa Mungu mwatunze.
Amina, watumishi wa Mungu wanasikia, watawatunza sasa hivi, na pia nafikiri pia kuna elimu nyingi nasoma sana. Kwa hiyo naamini yale mambo Mungu akubariki na kutunze.
Yaani ni changamoto kwa sababu mimi ni kwangu mimi sasa binafsi, mimi hapa I do have my career, kwamba ninaweza nikafanya kazi kupitia career yangu nikaendeleza hichi ninachokifanya. Sitegemei sadaka maybe ya mtu fulani atoe sadaka then niendelee. Hapana. Mimi nimeshamwambia Mungu kwamba mimi umenipa career, nimeshasoma chuo, basi nitafanyia kazi huko then nitapata chochote, lakini niendeleze hichi ninachokifanya. Yeah, kwa hiyo sitegemei sadaka, ila watumishi wa Mungu jamani, mwatunze hawa watu, watakuja kufa.
Wamekusikia, naamini kwamba ujumbe umefika, kwa sababu ni wengi wanaofuatilia, naamini pia ujumbe umefika. Na hili swala sio wewe tu, naamini watu wengi wamelizungumzia. Ni kampeni yenu ama mmeamua kutuelimisha kwa design hiyo?
Unajua wengine hawaelewi sijui, kwa sababu watu wanaamini tu kwamba hawa watu wanataka sadaka wazile. Hapana, kuna vitu vingi. Kwa mfano watu wanaofanya matamasha, yani kuna vitu vingi. Watu wa kamera wanataka hela. Yaani pale wewe kusema Mungu akubariki baba, naomba kamera yako. Mtu amewekeza, amenunua kamera kwa ajili ya kufanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo hatuendi kusema mtumishi wa Mungu barikiwe, naomba kamera yako tufanyie kazi ya Mungu. Hapana.
Mtu amewekeza, amenunua kamera ili afanye kazi. Kwa hiyo tunapotoa sadaka, manake inafanya vitu vingi, yani inakwenda sehemu tofauti tofauti. Kamera, kuna sound engineer, wote hao wanafanya kazi. Kwa hiyo watu wasiwe na mitazamo mibaya kuhusiana na hii issue. Kwa watu wapate kile ambacho wanakihitaji.
Okay, umegusia swala la matamasha. Wewe kama mwimbaji, haya matamasha ambayo yanakuwa yanafanyika, unajua tangia mwaka unaanza mpaka unaisha, matamasha ni mengi yanafanyika. Kwenu nyie waimbaji, haya matamasha yanawasaidia nini?
Okay, nafikiri wengi wamelenga kwenye ibada. Ukifuatilia matamasha mengi, wengi wamelenga kwenye ibada. Mtu akiandaa ile tamasha, mtu akija akutane na Mungu. Kwa hiyo yani target pale ni mtu kukutana na Mungu, kuponywa. Kuna wengine yani kuna watu wana changamoto. Mimi juzi tu nimetoa, kuna wimbo nimerelease mpya. Nimepokea shuhuda nyingi sana. Watu wanasema mbona umeimba maisha yangu jamani? Nasema hiki ndicho nilikuwa na kitarget. Kwamba sio tunaimba tu, kuna watu wana changamoto. Tunatamani Mungu akutane nao. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyo target. Hata kwenye matamasha watu wanavyoimba, wanavyoandaa, wana target Mungu akutane na watu wake. That is it.
Hapo kwenye swala la ndoa tumeona kabisa kuna wimbo kabambe kabisa, kabambe kabisa. Huu wimbo kwanza ni kwa ajili yako tu na kipenzi chako, au yeyote ambaye yupo ana mpenzi wake, yupo kwenye ndoa, anaruhusiwa kuchangamka nao?
Sawa. Target ya ule wimbo nafikiri mimi wakati naimba sikutaja jina. Ningetaja jina la mke wangu kidogo ingekuwa na limit. Ila sikutaja jina ili yoyote atumie. Kwa sababu nilivyoimba kwanza ilikuwa ni surprise. Nimerekodi, sikuwa wife hakuwa anajua. Amekuja kukuta tu ukumbini. Kwa hiyo nimerekodi, then mwisho wa siku baada ya harusi tunaenda kwenye tafrija jioni. Nikarelease rasmi na ndo nikaimba siku hiyo. Alifurahi sana. Kwa hiyo huu ulikuwa ni kwanza kwa mke wangu. Lakini cha pili kwa yoyote ambaye ana ndoa au anataka kuoa, anaweza akatumia. Nimeona clip nyingi watu wanatumia. Juzi watu walikuwa wanatumia Kasulu. Watu wanatumia wimbo. Sasa jamani wimbo jamani hebu niwekee. Kwa hiyo imekuwa mimi kwangu yani imekuwa nimetest my confidence kwamba okay, nimeweza nikafanya kitu kikubwa watu wakanisikiliza. Kwa hiyo ni kimenipa nafasi kubwa sana ya kufanya vitu vikubwa.
Kwa hiyo nia ya hii nyimbo ni kuwafanya watu waenjoy, lakini pia wafahamu kitu ambacho unakifanya.
Lakini pia waoe wasikae kizembe.
Unalizungumziaje swala la huduma ukiwa kabla haujaoa na baada ya kuoa? Hii inakuwaje?
Sawa, okay. Before mtu hajaoa, cha kwanza tujue tu kwamba wachungaji hawatuamini. Yaani kama haujaoa, madhabahu nyingi huwa hawaaminiki vijana. Kwa sababu wanajua wanazingua sana. Na tunazingua kweli. Vijana tunazingua. Kwa hiyo kama haujaoa, yani kama haujaoa, manake hawa watumishi wa Mungu ambao wanatulea kwenye makanisa hawatuamini, wanajua ni muda wote tutazingua. Ndio maana wachungaji kuna makanisa mengine wachungaji, mtu akipewa kanisa anatakiwa kuoa. Kwa nini? Ile bondi ya yeye na kuwa salama. Sijui umenielewa? Kwa yani iendane, yani iwe sambamba kabisa ili watu waaminike. Sababu kuna wengine hawajaoa wachungaji na tunawaona wanaishije? Wanaishije?
Kwa hiyo tunasema kwamba baada ya kuoa unaaminika.
Of course pia licha ya kuaminika inaleta heshima kwenye familia yako. Unajuaga ile kwamba umetuheshimisha mwanangu. Anafurahi. Umeona, umetuheshimisha, lakini pia umeheshimisha na jamii. Umeona? Tungeweza, mimi ni mwenyewe ningeweza tu kwamba namchukua bidada tunaishi wote. Nani angenifanya chochote? Hakuna yeyote angenifanya. Okay. Hakuna yeyote angenifanya. Yaani hamna mtu ambaye angesema wewe sijui nini. Sana sana wangenitenga, wangeniongelea maneno mabaya, lakini ningeweza kufanya hivyo. Lakini mpaka ninaamua kwamba ninamchukua binti wa watu, tunaenda tunakubaliana, tunakwenda kwenye kwa familia yake, familia yao wanakuja kwetu au kwetu sisi tunakwenda kwao. Maana yake ndio hiyo heshima ambayo tunaitaka.
That is it.
Lakini vijana wenzako sio kwamba wengine hawapendi kuoa, wengine wanasema sana uchumi kaka, uchumi ndio unawafanya unafelisha.
Kitu ambacho anakwepa ni ile maybe ile sherehe. Umeona? Sio lazima. Unaweza unajua Biblia inasema hivi, ukisoma Amos 3:3, wawili wawezaje kwenda wasipopatana? Cha kwanza wewe umeolewa au umeoa? Au umeoa?
Bado.
Wenzetu wazungu wanatumia married, yani yote married, kwamba kike kiume married. Bado sawa. Cha kwanza ni wewe na mwenza wako mpatane. Sawa? Mpatane mnaendaje? Hicho ni cha kwanza. Cha pili, mashahidi. Mashahidi wakubwa ni familia. Mkishaenda kwa familia mkakubaliana, bana sisi tumeamua kuishi pamoja au mambo mengine ya kifamilia yaendelee. Hii mambo ya shughuli hii ni sio lazima. Yaani ile cha kwanza, hizo step mbili ndio muhimu sana. Mahali, mapatano ya familia na wewe mwenyewe na mkeo au mumeo. Mkishapatana, hivyo ni vitu vikubwa sana ambavyo vinafanya watu wanaungana pamoja. Hii mambo sherehe, sijui sina hela, hapana, hizo vitu sio lazima.
Kwa hiyo hapa tujiaminishe kwamba leo Gabriel labda Gabi akiitwa labda Mwanza, anaweza akaondoka na mke wake na wakafanya huduma, mambo yasiwe mengi.
Yeah, of course, inaweza nikasafiri na mke wangu.
Lakini tumeona waimbaji wengi wameoa, lakini huwa wanawaacha sana wake zao nyuma.
Sasa changamoto hapo ni kwamba maybe mapatano ya kule ya ile huduma. Nakwambia sisi bana tuna maybe nauli sisi tuna ya mtu mmoja tu kutokana na financial yetu. Umeona? Kwa hiyo inakuwa hivyo. Nasema basi mke wangu baki, mimi nikafanya huduma then nitarudi. Ila kama ungekuwa na toa hiyo nafasi kwamba bana na familia watu wangapi? Njoeni wote, inakuwa ni rahisi. Wanaweza wakasafiri, wakarudi na maisha mengine yakaendelea.
Mafanikio ya huduma yako kuanzia umeanza mpaka hivi leo, mafanikio ambayo umeyapata ambayo unaweza ukayazungumzia. Unajua kuna mafanikio unaweza ukayazungumzia na mengine unaona kabisa haya siwezi. Mambo ambayo yamekubadilisha pia hayo ni mafanikio kwako wewe tangia umeanza huduma. Mafanikio yapi ambayo unaweza ukatuambia?
Kuna vitu vingi. Kimfano watu wanaofanya matamasha, yani kuna vitu vingi.
Mimi bwana, mafanikio ya kwanza yanayozungumzia mimi na roho yangu.
Watu wa kamera wanataka. Nikimjua Mungu nikapata amani. Nafikiri hayo ni mafanikio makubwa sana. Ukiachilia ya. Sasa hivi nimefanya huduma, nimetoa wimbo, nimejuana na watu wengi sana. Hayo pia ni mafanikio. Lakini nataka nizungumzie spiritually. Mafanikio yangu mimi natamani sana nimjue Mungu zaidi. Yaani hapo ndo nitakuwa nimefanikiwa kwangu mimi hapa sasa. Yeah. Kwa hiyo ukizungumzia issue ya mafanikio sasa sijui una target nini financially, una target nini? Yaani hebu ni
Hapo mafanikio ambayo unayalenga mimi ni mafanikio ya huduma ambayo tangia umeanza mpaka hapo umefika. Lakini sio mbaya kwako tukajua na mafanikio mengine. Leo tuko na wewe hapa. Hiki kinaenda sehemu nyingi. Kuna mtu anatamani kujua mafanikio ambayo umeyapata before huduma, baada ya huduma, mpaka unafikia hatua ya kutoa wimbo, ya kuoa. Hayo mafanikio ndio tunayazungumzia sisi.
unajua tukizungumzia mafanikio watu wana target njulunge. Watu wana target pesa. Actually ninamshukuru Mungu mpaka ninaoa, tunaishi na wife, tunaendelea kuishi, tunakula, tunavaa. Hayo pia ni mafanikio. Nimeona watu wengi this time wananitafuta, wananiambia bwana, unaweza ukaja mahali fulani ukafanya kitu fulani. Mi target sio pesa, target ni watu kumjua Mungu au maybe kile ninachokiimba kiwabariki watu. Kwa issue ya hela is not a big deal kwangu. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ninaweza nikazungumzia mafanikio kwa namna hiyo kwamba iko na mafanikio ya design hiyo, yaani kwamba tunaishi, maisha yanaenda. Yeah.
Kwa mtu anayekufuatilia msimu huu wa sikukuu, kuna chochote umetuandalia au tutegemee mwakani kuna vingi ambavyo vipo?
Oh, nafikiri juzi nimerelease wimbo ni Rafiki wa Kweli, inaitwa Rafiki wa Kweli. Ni wimbo fulani hivi ambao yani unaweza ukaona kama ni yani sijui nikuelezeje, ila ni wimbo fulani hivi ambao ukiusikiliza vizuri ni kama unaweza ukakugusa direct. Unazungumzia maisha maybe ya Pengine wewe ulikuwa na rafiki yako kwenye biashara, mnapanga vitu pamoja, sawa? Sasa mwisho wa siku akikugeuka inakuwa sio rafiki tena mzuri kwako. Kwa hiyo ule unazungumzia tu rafiki wa kweli ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo tukikaa vizuri na Mungu, huyo ndo rafiki wetu wa kweli. Kwa msimu huu sasa ambao ni tunaenda sikukuu na mwaka mpya, actually nimetarget mwakani pale unapoingia ndio nita release wimbo mpya. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee mwakani, lakini hapa hapa kwenye rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli ina vitu vingi sana. Je, kuna jambo ambalo labda liliwahi kukutokea likapelekea huu wimbo, au wimbo huu ulikuwa kwenye mazingira yapi?
I say hichi nilichokiimba mimi kimeshawahi kunitokea. Yeah. Ni usaliti actually. Tena sasa kuna mtu alisikiliza huu wimbo akasema huu wimbo bana huu unafaa sana watu ambao wamesalitiwa. Umeona? Sasa hizi siku mbili tatu hizi nimepokea shuhuda za watu, yani wimbo, yani umeniimbia mimi jamani. Yaani ukipata muda hebu sikiliza, ingia YouTube pale, sikiliza. Yaani tulia vizuri, sikiliza. Nafikiri kwa namna moja au nyingine utakugusa.
Mungu akubariki sana mtazamaji wangu ambayo tulikuwa pamoja kwenye Wasifu wa Injili. Hapa bwana ndo mwendelezo wa kipindi kingine. Ukiona nimeshika maiki hivi kukuaga, ni mwendelezo wa kipindi kingine. Mnamo wiki nyingine tutakuwa tena hapa mimi na wewe kwa ajili ya kuendelea kujifunza mambo mbalimbali, lakini pia kaa tayari, maana wiki ijayo ina mambo mengi mazuri zaidi ya leo na utaenda kujifunza vingi zaidi ya leo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Stella Shao. Karibu sana, usichoke kutufuatilia. Ubarikiwe sana.
Nilikuomba neema maishani mwangu, unipatie nyota njema iwe ya kwangu. Niliomba nikisema, e Mungu wangu, unipatie mke mwema wa ubavu wangu, atakayenifaa mimi, atakayekuwa atakayeendana nami. Leo umenipa wa kwangu, umefanya, umejibu maombi, umenipa wa kwangu. Moyo wangu umejawa furaha leo, umetimiza ahadi kama ufanyavyo. Kumbe jana haikuwa yangu, haikuwa siku yangu kupokea jibu langu kutoka kwa Mungu wangu. Huu ni muda wangu kuambatana na mwenzangu, sitoishi peke yangu tena, sasa nina ndoa yangu. Moyo koma kumsumbua Mungu tena, yeye ameshajibu, utulie mana.